Sasa leo sisi tunataka tushughulike na kitabu cha Luka sura ya 17. Beyond barriers, zaidi ya mipaka. Beyond barriers. Luka sura ya 17. Tutaanza na mstari wa 11. Neno la Bwana linasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, follow very carefully, pata kwa umakini kabisa, hakina jina hiki kijiji, nitakuja nikiseme kwenye ufafanuzi. Alikutana na watu 10 wenye nini kanisa? Akaweka doti, akaweka koma. Ni vya muhimu sana kwa sisi sasa tunaofanya kitu kinaitwa passing of the Bible, tunaolinyambulisha fungu. Akikuwekea hako kadoti, maana yake lile neno la mwisho linaelezewa na neno linalofuata. Uzito wa ukoma utauelewa kwenye sentensi inayofuata. Ndio maana ya hako semicolon hiyo. Tap, tap. Ukikakuta hako unatakiwa uweke pause, usome tena kwa makini. Wenye ukoma, tap tap, semicolon. Sasa ubaya wa ukoma, wakasimama karibu. Mmeuona sasa ubaya wa ukoma eh? Ndio nitaka niwafundishe kuisoma Biblia vizuri. 8. Luka 8 tutaenda mstari wa 20 na 24. Kama mmefika niambieni amina. Hapa walikuwa chomboni, dhoruba imewapiga, chombo kinazama. Sasa Biblia katika mstari wa 24 Luka 8 inasema hivi: wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Walipomwita kwa hilo jina mara mbili, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Zingatia sana Biblia inaporudia jina. Hii habari ya kurudia jina inaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Wakati Ibrahimu anataka kumchinja Isaka, Mungu akaita Abrahamu, Abrahamu. Biblia inakwambia akageuka. Wakati Sauli anaenda Dameski kuua, Yesu akaita Sauli, Sauli. Sauli akastop kusikiliza. Jina lako linapoitwa mara mbili, maana yake it is a point of emergency. Ndio maana unaona hapa hao watu hawakumuita mara moja, wakaita Bwana mkubwa, Bwana mkubwa. Biblia inasema akaamka. Maji yalipopiga hakuamka, upepo ulipopiga hakuamka, chombo kilipoyumba hakuamka, lakini alipoitwa Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, yaani hilo jina tu lilipoitwa. Ndio maana Yesu Kristo anamalizia kuambia watu, ombeni lolote, lakini ombeni kwa jina la Tungaraza. Shike jirani yako mkono, mwambie kuna nguvu katika jina. Unajua kumuongea na mwenzako kuna kusaidia, una mawazo, una mastresi. Angalie, unaweza ukawa umepaka piko imepitiza akakwambia hey, futa. Kwa kuna faida. Luka anapenda hili jina la Bwana mkubwa, baadaye nitawaonyesha umuhimu wa hili. Nilikuwa tunawapa kionjo hicho. Rudi sasa. Tulikuwa sura ngapi? 17. Sawa. Leo mmekuja na mudi ya kipole. Mmekuja na mudi ya malaika. Haya, twende. Haya, mnikumbushe tulikuwa fungu la ngapi? La 13. Sasa tunaenda la 14. Luka 17. Tuanzie sasa pale mstari wa 14. Tumeshamaliza kuiona Bwana mkubwa, tutakutana nayo kwenye kuielezea. Anasema alipowaona aliwaambia, koma, herufi kubwa. Mmeiona? Jamani, mmeiona? Mkisoma ndio mnaelewa. Mmeiona?
Enendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Full stop. Command, imperative. Akusema mnaonaje mkienda kwa kuhani? Jamani, mimi naona vyema nendeni kwa kuhani mkajionyeshe. Alipowaona aliwaambia. Neno la Kiingereza, he commanded them. Akawaamuru, enendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Alafu sijui ningekuwa naiwekeje mood ya hii sentence. Mimi ni tajiri, umekuja bosi Tungaraza, bosi Tungaraza, naomba 10,000. Nakwambia nenda kwa mke wangu. Yaani kwangu sio kitu kinachosumbua. Yaani hivi nilivyokuambia maana yake yako kashida ni kadogo sana. Nenda kwa mke wangu atakupa. Yaani sina muda na wewe. Punga mkono kama mmenielewa vizuri. Hiyo ndio mood ya text. Nendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Mwamba huyo kawacha. Anyway, sawa. Ngoja nifurahie mimi mwenyewe maana mimi ndio ninayeyasoma. Nyie bakini hivyo hivyo. Kila mtu afe na raha zake. Fungu la 15. Sorry, fungu la 14 hapa hapo. Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Twende. Zingatia neno akusema kwa kuhani, makuhani. Mnifuatilie kwa makini. Baadaye tutajua kwa nini alisema kwa wingi. Ikawa walipokuwa wakienda kanisa walifanya nini? Sijawasikia. Walipokuwa wakienda walifanya nini? Hawajafika kwa kuhani. They were clean. Lingekuwa kanisa la kirokole lingesema amina. Kwa kuwa nyie ni walokole wenye PhD, tusonge hivyo hivyo. Mstari wa 15. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza mchungaji kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Tu. Neno kushukuru ni la kushangaza. Ndio maana amekuwekea semicolon. Hoja ni kwamba nani aliyeshukuru? Malizieni basi. Jamani, nani aliyeshukuru? Ndio maana amekuwekea, yani akikuwekea ile semicolon hapa pana uzito. Sio Myahudi huyu, ni Msamaria. Uliona wapi Msamaria akamshukuru Myahudi? Eti akasujudu chini akamshukuru Myahudi. Uliona wapi? Baadaye tutaiona hiyo. Twende tumalizie, midadi sinapanda hii. Fungu la 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, komandi tena, inuka, enenda zako, imani yako imekufanya nini kanisa? Imekuokoa. Funga sasa Biblia. Let's deal with this text. Very wonderful text.
Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, tukitazama